Kero langu mimi bibi yenu naitwa Tukulonda Sangululu. Kero langu bibi yenu ni hili. Kuna baa zingine, hizo baa zinatuletea matendo ambayo kweli kwangu mimi sipendezwi, hata labda na kwa watu wengine. Wanaleta tusichana na magari yao ya matangazo kutangaza biashara, wanatuvalia tutandio, alafu wanaanza kucheza michezo ile. Sisi zamani ilikuwa ni kitishio na huwezi kumkuta mtu yuko vile. Ninaomba, niko chini ya miguu yenu, kuinama siwezi, niko chini ya miguu yako mkuu wa mkoa. Kile kitendo ni kibaya. Watoto wenu mliozaa nyie wanaangalia kazi mnazofanya na mama zao ndizo wanazofundisha. Sijui munaona ni amani, sijui munaona ni kitu gani. Hiyo munaita sayansi na teke linalokujia sio yenyewe, kweli sio yenyewe. Ninaomba watoto hawa nao wanajua sasa, wanajua kabisa, msije mkasema hawajui, wanajua. Ninaomba hilo, muwaambie wenye mabaa wao hao kama wanatangaza biashara wavae nguo, sio kututembelea wazi, ni vibaya. Watoto wanajifunza vibaya. Mungu anisaidie kwa kuchukia, na Mungu awasaidie kama mtaenda kuwaelimisha. Nimemaliza wanangu.
Kulonda. Mama Tukulonda alisema kuna kero za kutoka kwenye mabaa, anasema wanapiga mziki, vile vile kuna swala la kimaadili katika matangazo yanayopita kwa magari na kufanya promotion mbalimbali. Nadhani katika watu ambao wanafanya zile promotion kuna mabinti zetu wanaocheza mziki ambao wanaona kwamba unakinzana na maadili. Mimi naomba nilichukue hilo na sisi na wataalamu wetu tutaendelea kulifanyia kazi, kwa sababu hao watu wanaomba vibali kupitia ofisi ya mkurugenzi. Basi tutashirikiana kuona jinsi gani tutadhibiti mmomonyoko wa maadili.